Kiongozi wa baraza linaloongozwa na Chadi Mahamat Idriss Deby leo amesema kwamba serikali ya muungano wa kitaifa itaundwa katika siku chache zijazo kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kufuatia mazungumzo ya kitaifa kuhusiana na hatima ya kisiasa ya taifa hilo. Deby amesema hayo muda mfupi baada ya kuidhinishwa kama rais wa mpito baada ya kumalizika kwa mazungumzo hayo mwishoni mwa wiki, huku akiahidi kwamba matarajio ya watu wa Chadi yataheshimiwa. Bunge la taifa hilo lilivunjwa Jumapili huku katiba pia ikisimamishwa baada ya Deby kutangazwa kuwa rais wa mpito. Kabla ya kutangazwa kuwa rais wa mpito, Deby aliongoza baraza la kijeshi la majenerali 15 ambalo alisema limeongoza taifa hilo kwa miezi 18 sasa, na hivi sasa utawala wa mpito utaendelea kwa miezi mingine 18 ili kutayarisha katiba mpya na uchaguzi mkuu. Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, waziri kutoka Niger, Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mawaziri wa Ufaransa pamoja na EU pia walihudhuria hafla hiyo. Tukitoka nchini Chadi tunakwenda moja kwa moja nchini Malawi. Tunaambiwa kwamba Malawi yasema itatoa chanjo ya kwanza ya malaria barani Afrika. Wizara ya Afya ya Malawi imesema hivi karibuni itatoa chanjo ya kwanza ya malaria barani Afrika kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Chanjo ya RTS mkwaju S ambayo ilijaribiwa nchini Ghana, Kenya na Malawi ilichukua zaidi ya miaka 30 kutengenezwa. Wakati chanjo hiyo ina kiwango cha chini cha ufanisi, imeibua matumaini ya kuokoa watu zaidi ya 400,000 wanaofariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huo wa malaria unaoenezwa na mbu, wengi wao wakiwa watoto wa Kiafrika. Utoaji wa chanjo uliopangwa kufanyika mwezi ujao unafuatia kukamilika kwa awamu ya majaribio. Tangu mwaka 2019, shirika la afya ulimwenguni liliwachanja watoto zaidi ya 360,000 kwa mwaka nchini Malawi, Ghana na Kenya, kwa theluthi moja yao nchini Malawi. Anakuambia hapa Kandoro Chiponda ni waziri wa afya wa Malawi alisema uamuzi huo umefikiwa kufuatia majaribio ambayo rais wa Malawi Lazarus Chakwera alikuwa nayo na wawakilishi wa PATH, shirika lisilo la kiserikali la afya duniani, lilipohudhuria mkutano wa mwaka huu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nchini Marekani. WHO iliidhinisha chanjo hiyo miaka kadhaa iliyopita ikisema ni mafanikio katika vita dhidi ya malaria. Chanjo hiyo inayouzwa na kampuni ya GlaxoSmithKline kama inafanya kazi kwa takribani asilimia 30 na inahitaji dozi 4. Hata hivyo, wakfu wa Bill wa Melinda Gates waungaji mkono wa chanjo hiyo wameibua wasiwasi ikiwa chanjo hiyo inalingana na thamani ya gharama iliyotumika. Mwezi Julai Bwana Press alinukuu Philip Welkhoff, mkurugenzi wa programu ya malaria wa wakfu wa Gates, akisema wakfu hautatoa tena usaidizi wa moja kwa moja wa kifedha kwa chanjo hiyo, ingawa itafadhili muungano unaounga mkono wa chanjo hiyo. Alisema chanjo ya malaria ina ufanisi mdogo kuliko wanavyotaka na kwamba chanjo hiyo ni ghali kiasi, ina changamoto ya utoaji. Maziko Metamba ni mwanaharakati wa afya na balozi wa afya ya jamii nchini Malawi. Anasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya ufanisi wa asilimia 30, akisema sio chanjo zote zina ufanisi wa asilimia 100. Takwimu zinaonyesha kuwa malaria ndio ugonjwa unaoua zaidi nchini Malawi. Ugonjwa huu huchangia asilimia 36 ya wagonjwa wote wa nje wa hospitali na asilimia 15 Wanaolazwa hospitalini. Licha ya kiwango cha chini cha ufanisi wake, baadhi ya wanasayansi wanasema chanjo hiyo itakuwa na athari kubwa dhidi ya malaria barani Afrika ambayo inarekodi visa takriban milioni 200 na vifo 400,000 kwa mwaka. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Malawi kuhusiana na chanjo mpya ambayo Malawi imesema itatoa chanjo ya kwanza ya malaria pale nchini kwake mwaka huu. Moja kwa moja tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na Rais Samia amemteua wakili mkuu wa serikali na naibu wake. Wanakuambia Rais Suluhu Hassan amemteua Dr. Boniface Christopher Luhende kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Luhende alikuwa naibu wakili mkuu wa serikali. Dr. Luhende anachukua nafasi ya Gabriel Pacho Malata ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Pia amemteua Sara Danklasi Mwaipopo kuwa naibu wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu alikuwa wakili wa serikali mkuu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wakati huo huo, tunaambiwa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya imeahirishwa kwa mara ya 10 leo Oktoba 10, 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Wakili wa utetezi Heleni Mahula amesema kesi hiyo imekaa kwa siku 132 bila upande wa mashtaka kueleza kinachoeleweka. Ameomba itumike hekima na mwongozo uliotolewa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP chini ya upelelezi ukamilike ndani ya siku 90. Mwendesha mashtaka wa serikali Kasim Nasiri ameieleza mahakama hiyo kuwa kwa kuwa mwongozo huo umeanza kutumika Oktoba mosi 2022 na siku 10 tu zimepita, upelelezi wa shauri hilo utakamilika ndani ya siku 90.